Chama cha waajiri nchini ATE kinaadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa na kuainisha changamoto zake ikiwa ni pamoja na utitiri wa tozo, huku shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA likiendelea kulia na maslahi ya wafanyakazi.
Utitiri wa kodi, urasimu kutoka katika baadhi ya watendaji wa serikali, pamoja na gharama kubwa za kufanya biashara hapa nchini. Moja ya kilio cha muda mrefu cha waajiri nchini ni pamoja na tozo ya uendelezaji ujuzi mahali pa kazi.
Wafanyakazi jamani, wako hoi, hali zao za maisha ziko chini, mishahara, marupurupu na masuala kadha kadha ambayo naamini yakitendewa haki hayo, basi tunaweza kupata mafanikio.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliyehudhuria maadhimisho hayo akiwa mgeni rasmi akajibu hoja.
Lakini ikumbuke kwamba tozo hii imekuwa ikipungua hatua kwa hatua na ilikuwa asilimia 6, tukaenda asilimia 5. Niwahakikishie kwamba hili linajadilika, kwamba swala maslahi kwa watumishi mliangalie nalo. Ninazo taarifa za kuwepo waajiri ambao wanadaiwa malimbikizo ya michango na adhabu, jambo ambalo husababisha mateso na usumbufu katika ulipaji wa mafao kwa watumishi wengi wanapostaafu. Na waagiza waajiri wote kujali maslahi ya watumishi.
Waziri Mkuu hakuliweka kando tatizo la ajira hapa nchini na ndipo akawashauri waajiri kuwapa kipaumbele wazawa kuliko wageni.
Najua mko wa mataifa mengine, hatuna shida sisi, lakini Watanzania kwanza. Na tumesema popote kwenye uwekezaji kama kuna nafasi za kazi ambazo elimu yake iko nchini na tunao wahitimu huku, tuajiri kwanza hawa. Lengo letu kufungua milango ya Watanzania wengi kuingia kwenye ajira, tupunguze crisis ya ajira.
Wakati huo huo akatangaza agizo la Rais Dr. John Magufuli la kutokuwepo kwa sherehe za miaka 59 ya uhuru ambayo huadhimishwa kila mwaka 9 Disemba, bali fedha hizo zitatumika kununulia vifaa vya hospitali ya Uhuru ya jijini Dodoma.
Hospitali ile yenye ghorofa mbili kufikia leo hii imeshafikia asilimia 92 ya ukamilikaji kwake. Na sherehe ya mwaka huu iliyotengewa milioni 835,000.4 nazo pia zote zitakwenda sasa kununua vifaa vitakavyowekwa kwenye hospitali hiyo, ikiwemo na vitanda, samani nyingine mbalimbali, vifaa tiba, vifaa vya maabara. Malengo yetu hospitali ile ianze kazi ifikapo tarehe 30 mwezi huu.
Mwaka 2016, mara tu baada ya Rais Magufuli kuingia madarakani, fedha za maadhimisho shilingi bilioni 4 zilitumika katika ujenzi wa barabara kutoka Mwenge hadi Moroko jijini Dar es Salaam, na mwaka 2018 zaidi ya shilingi milioni 900 zilielekezwa kwenye ujenzi wa hospitali ya Uhuru ya Dodoma ambayo mwaka huu itanufaika na vifaa tiba. Esther Malisa, AzamNews, Dar es Salaam.